Okay, na hapa asante Alfan kwa ujumbe wako. Na hapa moja kwa moja tuanze kwa kuangazia vichwa vya habari za michezo vinavyotrendi ndani na nje ya Tanzania. Adolf anasema mimi kwa upande wangu ni sahihi, sema wamekosea kumtoa mmoja tu Musa Kamara, wengine waende tu. Huyu ni Adolf anasema yeye kwa anajibu lile swali la pale YouTube kwamba Simba kusafisha kikosi, kufanya usafi wa kikosi ni sahihi. Amesema ni sahihi. Mi binafsi jamani, Kamara kuondolewa imeniuma. Jamani. Haya ndio washaamua, tufanyeje sasa? Tufanyeje? Tufanyeje? Haya, tuangalie vichwa vya habari ambavyo vina trendi mtandaoni kwa Ijumaa ya leo Julai 17 kwa mwaka huu 2026. Tukijumuisha Tanzania na pale Ulaya. Tukianza na Tanzania, Simba Sports Club yaendelea kusafisha kikosi, nyota kadhaa wakitajwa kuwa kwenye mlango wa kuondoka huku usajili mpya ukiendelea kushika kasi. Hicho ni kichwa ambacho kina trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Yanga yaendelea kutikisa dirisha la usajili huku uwekezaji mkubwa wa kikosi kipya ukiendelea kuwa gumzo mitandaoni. Wanasema usajili bwana umefanyika, wametumia bilioni 10, 10B. Da. Okay, Singida Black Stars waendelea kuvutia wachezaji wapya baada ya msimu mzuri uliowapa tiketi ya mashindano ya CAF. Singida wamevuta mzungu bwana. Ila mzungu amewaambia mi msinipe mkataba wa muda mrefu, nataka miezi 6 tu. Kichwa kingine ambacho kinagonga huko mitandaoni kinasema kwamba Taifa Stars yaanza maandalizi ya ratiba mpya chini ya kocha Miguel Gamondi kuelekea mashindano yajayo. Na tetesi za usajili wa Simba na Yanga na Azam ndizo mada zinazotajwa kwenye mitandao ya kijamii ya Tanzania. Na kweli ukiingia huko, yani mijadala mingi ambayo inayoendelea kwenye mitandao ni kuhusiana na usajili wa klabu. Nani ameingia, nani ametoka. Aha. Hivyo ni vichwa vya habari ambavyo vina trendi kwa Tanzania huko kwenye mitandao ya kijamii. Na tukigeukia upande wa Ulaya, Manchester United yaendelea kuwinda mshambuliaji mpya kabla ya msimu kuanza. Aha. Real Madrid yaendelea na maandalizi ya kikosi cha msimu mpya huku nyota wake wapya wakivutia. Barcelona yaendelea kusajili na kuachia baadhi ya wachezaji ili kusawazisha kikosi. Kichwa kingine ambacho kimepewa uzito huko kwenye mitandao ni kuhusiana na Liverpool. Liverpool yaendelea kuimarisha safu ya ushambuliaji na kiungo katika dirisha la usajili. Chelsea yaendelea kukamilisha dili kadhaa za wachezaji vijana. Newcastle United yaongeza kasi ya usajili kuelekea ligi kuu England. PSG yaendelea kujenga kikosi kipya baada ya mabadiliko makubwa ya msimu huu. Juventus, Inter Milan na AC Milan zote zinaendelea kutajwa kwenye tetesi kubwa za usajili wa majira ya kiangazi. Hivi ni vichwa vya habari ambavyo vina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukipata kichwa chako kimoja hapo unapita nacho, unatafuta zako habari, basi unaendelea kuifuatilia kwa kina zaidi. Okay, pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Na swali hapo mjini YouTube linauliza, Simba kufanya usafi wa kikosi, je, ni uamuzi sahihi? Ni hatari au tuwape muda tuone kama wamefanya uamuzi sahihi? Piga kura yako hapo na mimi nitapita na majibu mwisho wa kipindi. Na kukumbusha msikilizaji wa Imbanasi Radio kwamba unaweza kusikiliza Imbanasi Radio kupitia kwenye simu yako au kompyuta. Ingia Google, andika Imbanasi Radio, zitakuja streaming radio platforms mbalimbali. Utafungua linki mojawapo kati ya hizo zitakazokuja, utakliki kwenye play na hapo utatupata vyema kabisa. Ni rahisi tu namna hiyo. Dakika ni 11 zimeondoka baada ya 5 kamili.
Kwenye lile lisaa la pili tutakuwa na mjadala wa siku ambao unasema je, Simba wamefanya uamuzi sahihi kuachia nyota kadhaa? Shusha maoni yako hapo. Leo ni mimi na Simba, Simba na mimi, tumebanana. Ni mimi na Simba, Simba na mimi. Kiatu Media, karibu sana. Tugeukie sasa katika kipengele kingine, kipengele cha uchambuzi wa mechi. Tunaangalia mechi ambazo zimecheza kwa siku ya jana. Zimepatia wapi, zimekosea wapi? Ni hapa. Njoo twende pamoja. Karibu. Usipepese macho pembeni. Okay, macho unaweza kupepesa lakini sikio hakikisha liko hapa. Aha, tukianza na hapa nyumbani Tanzania, bwana, jana Alhamisi Juni 16 kulikuwa na mechi ya playoff ya NBC Premier League kati ya Tanzania Prisons pamoja na Polisi Tanzania katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya. Tanzania Prisons ilishinda bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania kwa bao lililofungwa dakika ya 87. Dakika ya 87 hapa walikuwa wanaelekea kukata tamaa, maana ni zile dakika za jioni. Tuangalie sasa uchambuzi wa mechi ya jana, tukianza na klabu ya Prisons. Prisons walicheza kwa nidhamu kubwa. Prisons walicheza kwa nidhamu kubwa baada ya kufunga bao 4-0 kwenye mchezo wa kwanza. Tanzania Prisons walibadili mbinu kwa kucheza kwa umakini mkubwa, wakifunga nafasi na kusubiri makosa ya Polisi Tanzania. Kipindi cha kwanza kilimalizika 0-0 huku timu zote zikiwa makini zaidi kuliko kushambulia. Aha. Hao ni Prisons bwana. Nyundo anasema kutoka Kigoma, Simba akafanya vizuri. Asante sana kwa ujumbe wako. Simba wanasafisha kikosi, wamesafisha kikosi na bado tetesi zinasema kwamba wataendelea kuwaondoa na wengine Okay, tukigeukia klabu ya Polisi Tanzania, hawa walikosa ukali mbele ya lango. Licha ya kuingia uwanjani wakiwa na faida kubwa ya jumla ya mabao kutoka mchezo wa kwanza, Polisi Tanzania walishindwa kutumia nafasi walizozipata. Kukosekana kwa umaliziaji mzuri kuliiweka Prisons kwenye mchezo hadi dakika za mwisho. Hawa walipambana hadi dakika za mwisho. Bao la dakika ya 87 lilichelewesha lakini halikutosha. Prisons walipata bao la ushindi dakika ya 87 na kuwapa mashabiki matumaini. Lakini kutokana na kupoteza bao 4-0 katika ule mchezo wa kwanza, ushindi huo wa bao 1-0 haukutosha kubadili hatima ya mchujo. Kwa jumla, Polisi Tanzania walibaki mbele kwa bao 4-1 na kufanikiwa kufuzu. Haya, hongereni Polisi Tanzania. Hongereni sana. Wachezaji waliovutia kwenye mechi ya jana ni pamoja kwa klabu ya Tanzania Prisons, ulinzi wao ulikuwa imara kwa dakika nyingi na walionyesha moyo wa kupambana hadi mwisho. Hawa walipambana sana manake walikuwa wanataka kuleta mabadiliko. Polisi Tanzania licha ya kupoteza mchezo wa marudiano, walionyesha utulivu wa kulinda faida walioipata kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo kwa kuhitimisha hapa, matokeo ya jana, Tanzania Prisons iliibuka na bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Jumla ya mabao aggregate, Polisi Tanzania mabao 4, Tanzania Prisons bao 1. Polisi Tanzania ndiye aliyefuzu baada ya kutumia vyema ushindi mkubwa wa mchezo wa kwanza. Huu ni uchambuzi wa mechi ya jana bwana. Kwa hapa nyumbani Tanzania.
Okay, Nyanda anasema Simba imefanya mabadiliko yote ila Libasse Gueye asitoke. Mashabiki bwana wana watu wao kwenye timu yani ambao hawataki kabisa waondoke. Yani wanawataja kabisa, fulani asiondoke, fulani abaki, fulani ni moyo wa klabu. Kila mmoja na chaguo lake. Sawa, tuangalie uchambuzi wa mechi kwenye kombe la dunia. Jana hakukuwa na mechi iliyochezwa kwenye kombe la dunia baada ya kumalizika kwa nusu fainali zote mbili. Na FIFA ilitoa siku ya mapumziko kabla ya mechi ya mshindi wa tatu na fainali. Wasije wakasingizia tulikuwa tumechoka sana hivi na vile. Kilichobaki kwenye mashindano ni mechi ya mshindi wa tatu ambapo Ufaransa watacheza na England Julai 18 ambayo ni kesho. Fainali Hispania watacheza na Argentina Julai 19. Uchambuzi wa hali ya mashindano, Hispania imeonyesha soka la kasi, umiliki mzuri wa mpira na ulinzi imara baada ya kuitoa Ufaransa bao 2-0 kwenye nusu fainali. Argentina yenyewe ilionyesha uzoefu mkubwa wa kuiondoa England bao 2-1 katika mchezo mgumu uliomalizika kwa bao la dakika za mwisho. Kwa hiyo vipi, bado unaendelea kuhama timu au tayari ushapata timu yako ya kombe la dunia, au watakaoshinda ni hao hao? Wanakuwa ni timu yako. Kwa Tanzania kama nilivyosema hapo awali, hakukuwa na mechi za NBC Premier League jana kwa msimu wa mwaka 2025 2026 ukiwa tayari umeshakamilika, na kinachotawala kwa sasa ni Simba Sports Club kuendelea kuachana na baadhi ya wachezaji huku ikijenga kikosi kipya. Timu mbalimbali zikiendelea na usajili, maandalizi ya msimu wa mwaka 2025 2026. Ligi Kuu Tanzania Bara inatarajiwa kuanza mwezi Agasti. Hii ligi natamani ianze, maana usajili unaofanyika sasa hivi unashawishi kweli kweli. Kwa hiyo kwa kuhitimisha hapa kwenye hichi kipengele cha uchambuzi wa mechi pale kombe la dunia hakukuwa na mechi jana, ilikuwa siku ya mapumziko kuelekea mechi za mwisho za mashindano, na Tanzania hakukuwa na mechi rasmi za ligi kuu. Habari kubwa zimejikita kwenye usajili na maandalizi ya msimu mpya unaoanza mwaka huu 2026 2027. Hiyo ni uchambuzi wa mechi ambazo mechi zilizochezwa siku ya jana. Na kukumbusha msikilizaji wa Imbanasi Radio kwamba tunakukaribisha sana uweze kutangaza nasi, uwafikie watu wengi kwa gharama ndogo kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana na idara ya masoko Imbanasi Radio. Kama una tangazo lako tutalipokea baada ya kulikagua na kujiridhisha nalo, na kama hauna tangazo basi njoo na taarifa zote za biashara yako, taasisi yako, kazi yako, tukutangazie hapa. Tutakuandalia tangazo lako na tutaliplay tangazo lako kwa gharama nafuu kabisa. Uzuri bwana wa kukutangazia ni kwamba sisi ni online. Kwa hiyo tukitangaza leo, mtu hata kama atakuja kusikiliza miezi 6 ijayo, bado lile tangazo atakutana nalo, atalisikia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana na idara ya masoko Imbanasi Radio kupitia nambari ya simu 0762 380 376 au 0677 071 019 na utatupata vyema kabisa. Tembelea mitandao yetu ya kijamii huko Facebook na Instagram kwa jina la Imbanasi. Andika Imbanasi bila kuacha nafasi na utatupata vyema. Ikiwa una maoni, una ushauri, una dukuduku, una chochote ambacho ungependa kushare na Imbanasi, usisite kutuma ujumbe wako kupitia barua pepe ambayo ni imbanasitz@gmail.
Imbanasi.com. Tembelea tovuti yetu ili kujifunza mengi zaidi kuhusiana na Imbanasi Radio. Pengine ni mara ya kwanza umeisikia redio hii na ungependa kujua inajihusisha na nini, iko wapi, inafanyaje kazi. Tembelea tovuti yetu ambayo ni www.imbanasi.com. Tunakuambia Imbanasi Radio, tusali na tuimbe pamoja. Dakika ni 21 zimeondoka hadi sasa.